Kwaji?
Sasa
Ni nini huyu wako anapotea?
ndio anashindwa anapotea kwa nini?
Madam, Jesus of Nazareth, mbona huyu anapotea?
Ndio anashindwa ni bibi wangu mbona anatoka?
Hebu kuja tumwangalie kwa nini anapotea. Ni nini shida? Kwani kuna shida?
Sidhani kama kuna shida ama kwani mnajuana?
Mimi simjui.
So twende tumuulize shida ni gani basi.
Mbona unatoroka? Eh?
We gonna twende hapo karibu closer tujue kwa nini anatoroka.
Why is she running away? Kwa nini? Ni ndoa gani tumeharibu, madam? Kuja.
Lakini si ukaribie tu tusikie vile wanasema.
Hey, jamani, why is she running away?
Ya? Si niko hapa. Kuja tu. Sasa
Kwani kuna kitu ana hide ama what's up? What's up?
sasa poa sana.
Madam, anyway, sasa uko aje?
Mimi niko salama, labda wewe.
Naitwa Wambo.
Naitwa Kevo.
Kevo.
Yeah.
Okay. Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And thank you so much, guys, for reaching 33K subscribers. Yani tumepushiana tukapushiana hadi tukafika 33K subscribers. Thank you so much. I appreciate you. Na tukiendelea na hiyo pace, najua tutafika on road to, tuko on road to 50K na najua tutafika 50K subscribers very soon. Inshallah, si ndio? Na kama kawaida, my people, mnajua tuko kwa streets. So when you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. We're here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na tuko hizi streets, niko mahali watu wanapenda kuvutia bangi sana, but I hope hii place ni safe. Tuko huku kwa mtaa tukiangalia couples wenye tunaweza sanitize. Tumetoka that side, but unfortunately tumeona watu wako kwa kazi huko, tukaona tuingie huku ndani ndani tuone kama tutaona at least hata one or two people wenye tunaweza fanyia nini, tunaweza fanyia hii maneno. The other side naona kuna watu, but sidhani those are couples. I don't know though. Nataka tuangalie hizi maeneo so that we can see whether tunaweza clean watu. Yes, my people. Kuna mahali unaona watu kweli? Let me check, let me check, let me check. Oh, hapa kuna shule karibu. Alafu pia naona ni kama ile side kuna watu wanakuja, although tutawasimamisha. Sijui kama unaweza wamulika. Unaweza wamulika? Wanaoneka, yeah. Nilikuwa nimewaspot but nataka kujua what is happening. So let's wait for them. Tujue nini inaendelea. Kuna couples wengi kwa barabara. Huh? Kuna watu wengi, watu ni wengi. Sasa uko fiti? Acha tuongee nao. Sijui kama watakubali na wanaonekana wako kwenye mapenzi. Aya, kuna wengine. But anyway, acha tuongee nao tujue what up, what up. Saseni
Poa.
kwaji?
Sasa
Ni nini huyu wako anapotea?
ndio anashindwa anapotea kwa nini?
Madam, Jesus of Nazareth, mbona huyu anapotea?
Ndio anashindwa ni bibi wangu mbona anatoka?
Hebu kuja tumwangalie kwa nini anapotea. Ni nini shida? Kwani kuna shida?
Sidhani kama kuna shida ama kwani mnajuana?
Mimi simjui.
So twende tumuulize shida ni gani basi.
Mbona unatoroka? Eh?
We gonna twende hapo karibu closer tujue kwa nini anatoroka.
Why is she running away? Kwa nini? Ni ndoa gani tumeharibu, madam? Kuja.
Lakini si ukaribie tu tusikie vile wanasema.
Hey, jamani, why is she running away?
Ya? Si niko hapa. Kuja tu. Sasa
Kwani kuna kitu ana hide ama what's up? What's up? Madam, anyway, sasa uko aje?
poa sana. Mimi niko salama, labda wewe.
Naitwa Wambo.
Naitwa Kevo.
Kevo.
Yeah.
Okay, sijui ni kama ni kamera imefanya madamu wako akaona shida anatoroka anakwamia huko ama kuna kitu inaendelea.
Kuna kitu inaendelea lakini ni mpenzi wangu. Sasa sijui.
You guys are dating? Hebu kuja tusimame hapa tuongee, acha tutoke hata kwa barabara.
Yeah. Yeah, we are dating.
Hata naona mtu wako anachokoza hapa na watu wengine. So unaona anachokoza huko na watu wengine.
Lakini somehow we are dating lakini hivi hivi tu ina ile tu ya kusukuma maisha, somehow maisha inatupiga dole.
Oh, sorry, acha nikuweke mic. Is it okay? Okay, naweza kuongelesha juu nimeona madamu wako amepotea. So hapa hata sioni kama tutatoka.
Eh.
Pole kwa kuwasimamisha.
Hakuna shida.
Mlikuwa na haraka?
Tuko na haraka lakini unaweza niambia kitu ulikuwa unataka kuniambia. You are free.
So we uogopi kunini kufilmiwa? You have no problem with that?
No, niko sawa mimi.
Okay, let me put this one. Naitwa Wambui. I'm a content creator. Acha tu niseme in general, mi hufanya nini za YouTube ya content za YouTube.
Yeah.
Na nikipita hapa ninatafuta couples, but I didn't say you are a couple. Wewe ndio umejisemea nyinyi ni couples, yeah? Na unaona tumesimama kwa barabara. So nikipita hapa nilikuwa natafuta people that tunaweza fanya loyalty test na wao, mtu tunaweza sanitize, tunaweza jua one or two three things about you, but I mean no harm.
Yeah. Okay, na as per me I can't mind about it.
So you're okay with it?
Yeah.
Ushaisikia hii mambo ya loyalty test anywhere?
Kidogo kidogo najua lakini si vile.
So you're not ujaipatwa?
Eh, sijaipata.
Inaonekana huyu madamu wako ashaipatwa mahali. I don't know why.
Tutaangalia kama if she can come closer atuelezee.
Okay, so you guys are dating ama umesema ni complicated?
Some we have got an affair with her. Kidogo some our affair some complicated.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Diana.
Diana. Acha nione kama atakubali kukuja. Acha niongee naye. Kuja. Mbona unapotea?
Hapana. Mimi naona ni wale watu wanaharibingi ndoa za watu.
Ati nini madam?
Ndoa za watu.
Unajua unafanya tunakaa watu wabaya kwa hii barabara. Mbona unapotea lakini?
Najua nyinyi ni wale watu waharibu ndoa za watu. Unajua watu wameharibu ndoa za watu ngapi?
We kuna yako imeharibiwa?
Hapana. Wao watu tu ni wa kufanya mambo ya watu isabaratike.
Na mbona unapotea?
Lakini sasa ndo nakuuliza bebe, sasa na kama hakuna kitu amefanya na ni ile
Eh?
Sasa unatuona unapotea.
maswali itaharibika kweli?
Sasa hata ungeanguka ungesema nini?
Itaharibika ndio hata
Anashindwa ni nini unapotea nini?
hapana, ni vile tu kuna mahali hao watu nimewaona wakisanitize watu alafu hiyo ndoa ina break up.
Mushainiona mahali? Wapi?
So ni kama wanataka kutuharibia hata sisi.
Lakini don't mind about it. Acha tu atuongeleshe tusikie vile wanasema. Hata tukiongea kwani kuna shida yote inafanya?
Yo, Diana.
Hapana, hapana, mi muongee tu mkiwa wawili.
Sasa okay, Diana, nimekuuliza.
Hapana, sasa anakuuliza unataka kuniaibisha mbele ya watu?
Hapana. Ah, mi sikuaibishi lakini hao watu nawajua ni waharibu ndoa za watu.
Sasa bibi wangu, sasa mambo gani haya tena?
Diana.
Sasa bebi wanataka watuharibie kwetu.
Kwani Hapana.
Hapana, Diana.
Ah, hapana, mimi sitaki.
Ebu acha kutense.
Come on.
Oh.
Hapana, mi sitaki. Wewe kama ni wewe unataka ni sawa.
Okay, Diana, naweza ongea na wewe tafadhali? Mimi hata sijui hata unapotea kwa nini.
Just give her time please.
Huyu chali yako anakubali, wewe mbona unakata?
Tunaongelea nini kwanza?
Okay, already ushaniona na kamera, si ndio?
Eh, lakini mi sitaki kumulikwa na kamera.
Ushainiona mahali?
Kamera ndio sitaki kumulikwa nayo.
Diana, ushainiona mahali?
Hapana, hapana.
Hujainiona. Huyu nimeuliza huyu si, amesema ni chali yako but ieleweki, si ndio?
Ni complicated.
Ni complicated.
Eh.
Are you dating? Let me start there.
To me ni mchumba wangu. So we are dating lakini kidogo kidogo hivi hivi tu ieleweki.
Aha. Haieleweki.
Eh.
Mumekuwa together for how long?
Like tumekawia kiasi tuseme like tuko na miaka kama 2 hivyo.
Dating for 2 years.
Yeah.
Okay. Na sasa mimi sina ubaya. Na mkiniona hapa Diana, Diana naona uko na clue. Na sijakuja kuharibu mambo yako, sawa?
Mm.
Hata acha nisimame hapa. So mimi obviously ni nafanya loyalty test.
Lakini msituchukue kwa kamera.
Ni loyalty test madam. Acha picha sasa mbona una kwa nini?
Hapana, kamera ndio sitaki. Hapana, sitaki kwa kamera.
Haina shida, haina shida.
Si mtu wako ako hapa?
Si niko hapa. Mbona mimi nishakubali, sikubali tu.
Si mtu wako ako hapa?
Hapana.
Kwani unataka kuniaibisha hadi saa hii?
Ah, shida ni mimi sitaki hizo vitu mnasema.
Ah.
Mimi sitaki.
Toa tu mkono tuonekane.
Diana, acha.
Hapana, mimi sitaki.
Nataka tu kidogo tuende shughuli zetu.
Hapana.
Hata mkai by the way. And by the way tuna give nini tukifanya sanitization in case.
Eh. Noko sure unanipenda?
Mimi nakupenda.
Sasa bwana basi unaogopa kamera.
Okay, Diana kuja hapa. Kuja, kuja, kuja. Mtu wako amekupea nini heads ago. So sijui mbona una nini? Uko na Kuna shida.
Ni sawa lakini mimi sitaki.
Lakini uko sawa. Si amekukubalisha?
Ni sawa tu, nyinyi semeni tu.
Okay. Like I said, naitwa Wambui. Umesema hujainiona, yeye amesema hajainiona mahali. Sawa?
Yeah.
Naitwa Wambui, mimi nafanya nini content za YouTube na nilikuwa natafuta couples wenye tunaweza fanya na wao loyalty test. Nikakuona wewe ukapotea, karibu uanguke hapa. Na I'm here not only here to sanitize you ama kufanya loyalty na nyinyi, but I'm also giving away gifts. Unaelewa?
Eh.
So tuko na 20K kwa mfuko sahi. Hata naweza kutolea nikuoneshe iko pale kwa bag. Na tuna zawadi couples wenye tunapata wako loyal to each other.
Yeah.
So I don't know about you.
Hapana, hiyo mambo ya 20K sisi hatuwezi kubali.
Yo, madam wako kona shida leo.
Ah, sasa ni nini wewe?
Hapana, kwani baby mimi unaona siwezi afford 20K ya kukupea?
Ah, hapana, hapana, acha tuchukue hii.
Okay, Diana.
Eh, unaona siwezi afford, si mimi naweza kupea?
Ah, hata kama unaweza nipata tuchukue hii.
Hapana, mimi sitaki.
Okay, wewe uko sawa tukifanya hii kitu, hii shughuli?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Mimi niko sawa, eh.
Diana, mbona unakataa?
Mimi hiyo pesa hapana, si nitampa. Niko nazo.
Sawa, sikatai, lakini
Uko na do?
Eh, niko na do, mimi sitaki.
acha kwanza tuchukue hii.
Hapana.
Okay, acha basi isikuwe ni pesa basi, wacha tuiseme hivi.
Hii ni kitu ya haraka haraka na wewe.
Una trust huyu mtu wako?
Na mimi namtrust kabisa.
100%. Na wewe una trust mtu wako?
Yeah, I do.
You trust each other 100%.
Yeah. Yeah.
So hakujai kuwa na ile issue ati imetokea kuna mtu ana shuku mwingine nini nini?
Sasa unaona mimi nilikwambia we are somehow complicated. So kidogo kidogo mimi sometimes huwa namshuku tu, unaona?
Oh.
Eh.
So unasikia mtu wako anakubali.
Unanishuku. Unanishuku na nani?
Hebu kuja hapa, karibia hapa. Angalia tu kamera Diana, ndo nashindwa mbona hutaki kuangalia kamera. Hakuna mtu anakujua huko. Unaelewa?
Eh,
Yeah. So mtu wako hapa anasema yana anakushuku. Sababu yenye inafanya unashuku mtu wako ni gani?
Mimi huwa namshuku juu sometimes, okay, nikianza mali tushaipatana ama. Mali tushaipatana, unaona kwanza yeye ni mkubwa wangu, unaona?
Okay, before hata niende hapo, how old are you?
I'm 20 years old.
20.
Yeah.
Na wewe?
28.
Uko sure uko 28?
Eh,
So mumeachana na 8 years.
Yeah. But hata kama iko hivyo mimi nampenda.
Haina shida.
Eh.
Okay, sisi pia hatuna shida na nyinyi kudate. Diana, maybe ndo maana inafanya useme hutaki kurekodiwa. Sijui kama ni hiyo. Hiyo ndo sababu.
hapana, hiyo sio sababu.
Okay, so wewe una shida na age yake na una shida na kuona ukirekodiwa.
Hapana.
Okay. Yeye amesema kitu cha kwanza you're 20 years. Uko sure uko 20?
Yeah. Yeah, I'm very sure.
Okay, how did you meet with Diana first of all, tuanze hapo.
Sasa patana yangu na Diana, she was working with my dad in the same company, unaona?
Okay.
Yeah, alafu kuna vile unaona nilikuwa mdogo, nilikuwa naenda kusalimia babangu pale, naona workmates wake, unaona?
Okay.
Alafu sasa mimi nilikuwa kidogo, nilikuwa namcrushia, unaona?
Unatamani mtu ambaye ni rika ya baba yako?
Ah, jamani mapenzi, mapenzi, mapenzi hayajui mtu mkubwa ama mtu mdogo.
Okay.
Au sio?
Aha.
Sasa mi mwanangu nikakubali kwa roho yangu. Sasa nikasema nitamtafuta siku moja, tuvibe tuongee wawili, unaona? Sasa ndo ikafika mahali mimi nikakuwa mkubwa, nikamaliza form 4, unaona? Sasa mi nikaona sasa niko na courage. Si mi nikamwendea sasa mi nikamtafuta sasa.
Ukamtafuta yeye. Aha.
Si mi nikajiongea.
Okay.
Nikajiongea, akanipea chance tuongee hivi hivi, akanikubali, unaona?
Akakubali. Okay.
Though alafu akaniambia hata kama mimi ni mdogo wake, atanikubali tu jinsi nilivyo.
Hey, Diana, mapenzi.
Yeah, iko hivyo.
Naona venye unafurahia mapenzi. Acha sasa tusikie from her side. Diana, your person, mnaitanagaje? Unaitwa nani kwanza?
Na mimi naitwa Kevin.
Kevo.
Yeah.
Diana.
Yeah.
Diana, mtu wako ndo huyu, anakurecognize.
Yes.
Hata wewe si unaona venye anasema proudly, anakupenda na yeye hajalishwi na maneno ya watu.
Yeah. Mm.
So nilikuwa nataka kuuliza wewe Diana, sababu ya wewe kumkubali Kevo hapa ilikuwa gani?
Eh.
Kuja tu hapa. Sababu yako ile yenye uliona huu msee hata kama ni mdogo kuniliko, hata kama ako hivi na hivi nitamkubali tu. What was the reason?
Ile sababu ilifanya tu nimkubali ni kijana tu mromantic.
Wow.
Mashallah.
Yeah.
Aha, ni mromantic.
Ni kijana tu mromantic.
Aha.
Alafu huwa ni mtu ananielewa.
Okay.
Eh.
Anakuunderstand.
Anani understand chenye nataka ananipea.
Aha. Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
That's nice. That's nice. So kwa relationships kama hizi hakukosangi ups and downs, si ndio? Si hata nyinyi mnajua.
Mm. Mm.
Especially Kijana, mi hata okay, sikuwa najua nyinyi mna date.
Yeah.
Ni venye tu umeniambia. Kuna kuwaga na any circumstances zenye mnapitia ama shida zenye mnapitia kwa hizi relationship yenu?
Sasa hakuwezi kosa juu hakuna kila kitu lazima leo uko juu, kesho uko chini.
Yeah.
Kila kitu iko na advantage, kesho iko na disadvantage, unaona?
Okay.
Unaona ya kwanza yeye ni mkubwa wangu, alafu kwanza mimi nikuweke wazi, mimi siko job, ni yeye ameniweka.
Okay.
Unaona? Ni yeye ameniweka. Sasa kuna ile wakati mimi namuhitaji, unaona?
Okay. Aha.
Kuna wakati yenye mimi namuhitaji yeye kwa kazi, lakini inabidi nimuelewe.
Aha. Aha. Okay.
Sasa jamani, nikimhitaji na feel very lonely, niko peke yangu.
Aha.
Ila tu natabasamu tu nasema tu iko wakati atakuja.
Wakati utafika tu. That's nice.
Sasa hiyo ni moja tu.
Okay, hiyo ni moja.
Lakini zipo nyingi, eh.
Aha. Diana, any challenge kwa hii mahusiano yenyu?
Yeah.
Ni kama gani?
Hata kama hayuko kazi, sometimes unapata anataka kitu kwangu, sina kitu. So naonanga ana feel like amekasirika.
Kwani ni lazima?
Naonanga like unajua yeye hajapata kazi bado.
Aha.
So unapata kuna vitu zingine analazimisha, lazima nimpe, saa hiyo sina, aelewi. So
Mbona uelewi mtu wako wewe?
Sometimes yaani mimi ni binadamu. Unajua binadamu leo unaelewa, masaa ingine unakosa kuelewa.
Lakini mbona yuko kazi? Let me ask, why are you not working and you're an adult?
Unao kazi ipo siku, lakini wakati huu kwanza ni mshuguli.
Unatafuta?
Kutafuta kazi.
Ama unaketi tu Diana anakuletea tu ana wewe kazi ni ku
Kutafuta, acha nayo nisikudanganye, sitaki kutafuta juu mimi nishafika, kama ni chakula iko nini, kila kitu iko sawa.
Wewe umemkubalisha fanya hivyo?
nishamkubalisha tu ndio nishampenda.
Ama wewe ndio ulimwambia, "You know what babe, keti chini nikutafutie"? Inaweza kuwa wewe ndio ulisema hivyo.
Pesa mi ninazo, so mi sina shida ya kumlisha kila kitu.
Aha, pesa unazo, hauna shida kumlisha na kumvisha. Okay.
Akitaka hata yeye ni witness.
Kumaanisha basi game iko fiti, si ndio? Game iko poa, si ndio?
Ndo mambo ya kwetu haya.
Bro, game inaonekana iko fiti hii side. Jua kuna venye unaweza kukora mtu unamwambia unakulisha na kuvisha na kufanya everything. Wewe kaa tu kwa nyumba. Mi naonaga kama hii ni mambo ya nini ya ladies.
Lakini sasa uko unajua inakwanga aje? Sasa unaona kama mambo iko hivyo, so unaona ni yeye anafanya kazi, ya mapato ni yako nayo.
Yeah. Yeah.
Alafu mimi mtu wa pale nyumbani.
Okay.
Sasa ukisema hivyo naye tukifika masaa ingine, masaa si unaelewa masaa ya jioni jioni.
Aha.
Pale nampindua mara mbili mara tatu kwenye game ilivyo.
Ah, mashallah, ndo maana.
Yeah.
Ndo maana. Aha.
Lakini mimi kuna time mimi hushindwa na yeye.
Kivipi? Hebu niambie.
Kuna mahali huwa namshuku pia. Time zingine sijampea pesa lakini naonanga anatoanga pesa. So ni vizuri aniambie anatoanga wapi. Juu mimi huwa ndio nampea pesa.
Unajua hata so kumaanisha hii kikao tumeitana hapa ni better at least kila mtu ajifungue roho, si ndio?
Ni vizuri tu juu mimi sometimes sijui anatoanga pesa wapi. Sometimes anakuja ameng'ara. Sasa hizo manguo nani humbaia?
Si maybe ukimpea pesa na save ama unatoa gapi? Sielezea hiyo mama.
Bado unajua ni aje. Pesa yenye ananipea, mimi silipi rent.
Okay.
Sinunui chakula. Unaona? Sasa hiyo pesa sasa alafu kama ni kutokea kama weekend bado ni anaenda kunispoil. Unaona? Hiyo pesa nimeweka.
Yo. Aha.
Sasa mimi asianze kunishuku.
Ashai kuuliza?
Dai niuliza. Ile tu naonanga tu sometimes, ni ile tu naonanga sometimes ukiangalia mtu wako, unajua ukiangalia mtu wako sometimes unamwangalia hivi, ukimwangalia kwa sura.
Amekuulizia tu hapa. Aha.
Unamwangalia unaona she is not in good terms, eh?
Yeah.
Ama amekasirika hivi, unaelewa?
Yeah.
Lakini bado huwa nambembeleza. Ile tusukume gurudumu ya maisha.
Na sasa wewe Diana, nimesikia akisema unakasirikanga asipo provide when ile time yenye wewe unataka. Kwa nini unasikia vibaya time yenye amechelewa kutimiza ile majukumu yenye mko nayo kwenu?
Sasa hapo inakuanga hivi. Unajua mi ako kazi. So sionangi ako kazi na vile aliingia job kitambo, sasa sionangi ati ako na ile ati anaweza kuwa anakosa pesa na bado ana mshahara iko fiti.
So unaonanga tu yeye ako na pesa kila wakati.
Naona tu ako na pesa kila wakati juu ako job. Au kama sasa ako job na akose pesa, aje sasa.
Aha.
Aje sasa.
Ndio huyo hapa muulize.
Okay, saa zingine mtu hukosa. Si unaelewa tu hustle ni ile ile tu. Sometimes mi hukosa. Sasa nikikosa, mi hata swali yangu ilikuwa hapa.
Ashakwambia pesa kwenye anatoanga.
Yeye hizo pesa zake, mbona siku moja hajai kuja anispoil?
So unakuanga na issue na hiyo.
Mbona hajai kuja anispoil hata siku moja?
Mbona hujaispoil mtu wako na hiyo pesa yenye unakuanga nayo but wewe unataka kujispoil?
Unajua inakuanga aje.
Pia mimi nakuwa na mashida yangu. Unaona kama tumekaa tumedate for how many years? Yes, unaona? Sasa for those sionangi ile dalili sasa ya anataka kunizalia, unaona?
Okay, pia hapo nataka mniambie future yenyu plans, your future plans ni gani? Juu nyinyi mumesema 2 years kudate na mtu 2 years na si kazi, na si kuwastiana, mnawestiana. Mko na any plans with each other? Do you have any plans with her?
Yeah.
Which one?
Plan yangu ni ile tu, yani kutoka hadi sasa hivi vile mimi niko mdogo hadi zile enzi zile miaka zinakuja ziko pale mbele, za uzeeni.
Za uzeeni, aha.
Nataka tukule yani tukule ile pesa ya chumvi sasa tukue pamoja.
Na ni pesa yako ama ni yake bado unaongelelea?
Bado ni yake, alafu Sikiza, alafu tukiangalia side nyingine ya kwetu nyumbani, nikiangalia wazazi wangu wako fit, unaona?
Ah, bro, ah.
Bado huko nitakuwa naenda kuchota bado.
He, huyu ni wa wapi? Diana.
Ngumu.
So mko na ni ngumu kivipi? Hebu ongea, jifungue roho madam.
Mimi naona ni ngumu. Juu msee sasa mi naomba tu tuweke hii kitu wazi juu mimi sijui hii mambo yake vizuri or complicated.
Okay, mko na plans, mmesema ni complicated. Huyu amesema plans zake, yeye anasema plans zake ni venye mtazeeka pamoja mkikula pesa zako na za baba yake ama za mama yake. Hiyo ndo plan yako. Kijana wewe, you have a long way to go. Diana hapa is a lady. Na kama lady kulingana na miaka yake anaweza taka familia, ama ukweli uongo?
Ni ukweli.
Have you thought of that? Nyinyi wawili? Ama
Kwani kuna familia nyingine apart from sisi na mimi naye? Kama watoto watakuja.
kwani hamtaki watoto?
Watoto watakuja.
Sasa hiyo ndo nauliza, do you have plans? Do you want to have a family nini nini?
Of course, yeah.
Diana, wewe unasema hataki kukuzalia.
Lakini mimi nahitaji sana.
Unahitaji na you're not responsible na unataka kuzaliwa.
Jamani, unaona hata akikuja, najua wazazi wangu watanipiga support.
Huu ni wa wapi jamani?
Wananielewa.
Mimi haki mimi hata anashindwa. Hivyo venye anasema ati anataka mtoi. Si kila saa hukuja kwangu.
Okay.
Sasa unashindanga huyu mtoto atapatikana lini? Unapata tuseme sometimes ako kwangu. Sometimes hayuko available. So hata hizi mambo za ndoa za kuhusu mtoto hata ndio nilikuwa nataka tuongelelee na yeye.
Okay.
Njoo hata mimi by the way nilikuwa nataka mtoi babe.
Aya.
Sasa sijui plan yako ni gani?
Wewe unataka mtoi, wewe unataka mtoi. Unataka mtoi na mtu hana kazi wewe.
Hakuna shida.
Wewe uko sawa?
Mimi niko tu sawa na yeye.
Okay. Juu nimesikia mambo yenu, mko na mambo mingi sana ya kuzungumzia. Nataka sasa tufike ile kiwango, ile mahali penye natataka kuchukua simu yako na nichukue yako. Tuangalie hata at least madam, usikuwa una delete anything kwa hiyo simu yako, sawa? So nataka simu yako na yake, at least tuangalie who is loyal to who. Si wewe unakubali hiyo 20K unaitaka?
Naikubali.
But yeye anasema hiyo 20K haitaki. So, sijui sababu ni gani.
Mwanzo ukiangalia simu yake, ukiangalia simu yake ameweka ma password, unaona?
Diana, simu Wewe unashikaga simu yake?
Mimi sishikangi, sijui password yake na sijui kunyesha. Na ukiangalia